Na nadhani kwenye Ligi ya Mabingwa labda wenzetu wamejifunza hilo, mpira wa mbio, yaani wanatanguliza alafu mnafukuzana kama sungura vile anafukuzwa na mbwa mwenye njaa. Sisi hatukuzoea mpira wa hivyo. Kwa hiyo nadhani vijana wetu hilo nalo limewachanganya. Walifikiria wanakutana na timu ambayo itacheza mpira kwa maana ya pasi, watu wahesabu, wafurahi, waburudike, waone mpira unavyocheza. Nadhani na nyewe umeshuhudia, umeona walikuwa wakifika katikati hapo hawatazami kingine, wanapiga marefu. Dube mtaalamu wa mbio nadhani wamemfundisha rasmi kwamba wewe ni riadha tu sasa hivi, fukuza kweli kweli, kimbia. Amefanya mazoezi rasmi kwa ajili ya hilo. Sisi tunashukuru kwamba mchezo huu umeisha. Sisi ni wapambanaji na bado tuna hakika kwamba malengo yetu tuliyojiwekea bado hayajafa, bado tuna imani kwamba tutafanya vyema. Kwa yule anayepigana, kwa yule anayepambana, kwa yule mwenye malengo, haya yanapotokea ni sawa tu na ili tunasema ili dhahabu iwe safi lazima ipite kwenye moto. Sasa kama mjapitia changamoto kama hizi, hamwezi kuona kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili mfike kule mnakohitaji kufika.